Mtazamaji wa Mlimani TV, huku Tanzania ikiwa inakwenda mbele kimasomaso kabisa kuhakikisha kwamba inafika katika uchumi wa viwanda. Hii leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage amefika hapa akaweza kuzindua rasmi kabisa maonesho ya kina mama wajasiriamali MOE ambapo yanaendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kikubwa ameweza kuwataka wajasiriamali hawa kuhakikisha kwamba wanatengeneza bidhaa kwa kiwango kikubwa zaidi ili kuweza kukidhi na kuweza kusaidia zaidi katika soko la kimataifa.
Na lengo letu ni kuwahimiza hawa wa kina mama wauze volume kubwa. Unakuta mwingine anauza bidhaa aina sita, tunawahimiza wauze volume kubwa, na namna ya kuuza aina kubwa, nani volume kubwa, ni kuwaondoa kwenye tamaa ya kutaka kufanya kila kitu. Kwa hiyo tunawasii atafute katika ile kundi yupi ng'ombe wa maziwa, afocus kwenye yule ng'ombe wa maziwa, au mang'ombe wengine wa kukimbizana nao aachane nao. Kwa hiyo kuna improvement, nimeiona improvement, lakini kitu kinachokuja hapa tatizo la msingi tulilonalo ambalo nina nusu ya solution yake ni kwamba wajasiriamali wengi hasa wale wa vyakula wanashindwa kuuza sana kwenye maduka hata kwenye supermarket maalum kwa sababu hawana TFDA certificate na hawana TBS certificate. Sasa jibu la serikali ni kwamba, na nitapata nafasi nitarudi kwenye kutembelea mkoa wa Dar es Salaam, nitakapokuja nitakuwa nimeshazungumza na mamlaka na wakuu wa wilaya wote na mkuu wa mkoa. Tutapenda kwenye kila wilaya kuwa na vituo vitatu vinne ambako wazalishaji wa chakula food processors watakuja pale, watapata chumba cha pamoja shared room ambako watawekwa mashine, kwa sababu unakuta mtu ana bidhaa hawezi kuisaga kwa masaa 28 kwa mwezi mzima. Utakuja Juma utaprocess, utaondoka, atakuja Asha ataprocess, ataondoka. Kwa hiyo ndio kitakuwa kifungulio cha shughuli yao.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, nimepata pia kuzungumza na kina mama wajasiriamali waliofika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Kikubwa ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage ya kuwepo kwa vifungashio vyenye ubora pamoja na bidhaa ambazo zimethibitishwa kutoka kwa TBS.
Si kwenye baadhi ya bidhaa zetu tayari tushakuwa na alama ya ubora. Kama losheni zetu tayari, kama hii lotion tayari iko kwenye alama za ubora vile vile, na baadhi ya bidhaa zingine ndo tuko kwenye huo mpango wa kuweka alama za ubora tayari. Vile vile tungewaomba labda watu wanaohusika na masuala ya biashara, viwanda, kama waziri wetu hapa katutembelea, waweze kutuunga mkono.
Mimi kwa upande wa TBS nimepata kwenye sumu za wadudu, lakini kwenye vipodozi natakiwa niende TFDA kwanza ili waweze kuvithibitisha na ndipo niweze kuja nani TBS kuweza kunipa kile kibali. Na kingine ambacho mheshimiwa ni waziri amekiongelea hapa ni swala la kutumia picha za watu ambao tofauti, na amependekeza basi tuwe tunatumia picha za wenyewe halisi au mtu ambaye unamfahamu na tabia zake ambazo umeridhika nazo ndipo uweze kutumia.
So hivi TBS ndio wamekuja kama hivi, wamekuja kwenye maonyesho leo tunavyoendelea, ndio wakati wa kupata kuendelea na mambo ya TBS kuwekewa lebo na nini na kila kitu kutokana na uzalishaji tunaopata.
Mtazamaji, licha ya kuwepo mvua kama ambavyo unaweza kuona katika eneo hili la viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, lakini kina mama wajasiriamali wameweza kufika katika eneo hili, lengo lilikuwa kunadi bidhaa zao na kuweza kuzitangaza kwa wateja mbalimbali ambao wanafika katika maonesho haya. Na mgeni rasmi Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage ndiye ambaye amefungua rasmi maonesho haya ambayo tamati yake ni pale tarehe 30 ya mwezi huu Oktoba. Na kikubwa ni kuhusiana na jinsi gani ambavyo wataweza kuikuza nchi yetu Tanzania ikiwa Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda. Kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Charles Kombe, Mlimani TV, elimu kwanza.